Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa mnajua hapa ni mjini, mlikuwa mnajua kuna soko, ilikuwa Mheshimiwa Rais lazima awaambie nyinyi mjenge choo. Kwa nini?
Choo kipo, sio hiki, kipo hapa kama hatua 25.
Kama kilikuwepo, mbona walikuwa wanalalamika wananchi?
Kilijaa maji kwa sababu ya mvua.
Na mlishindwa nini kurekebisha? Kama mnaweza kujenga choo kama hiki ndani ya wiki moja, mnashindwa nini kurekebisha maji yaliyo kwenye choo hicho? Na wauliza haya maswali kwa sababu hatuwezi kuwa tumepewa dhamana kwa kuwatumikia wananchi, alafu nasubiri wananchi mpaka walalamike ndio nyinyi mnaanza kutekeleza. Tena mtekelezi mpaka mwagizo na kiongozi wa juu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ashughulikie choo. Choo cha zamani kipo kibovu, mmeshindwa kutengeneza. Mbona mmeamua kujenga choo kama hiki kwa wiki moja? Haiwezekani. Kila mmoja lazima ajue wajibu wake. Nyie ni wasomi, nyie mnajua mahitaji ya wananchi. Serikali imeagiza, tumewaleta hapa mkiwa na maagizo, wahudumieni wananchi yale maeneo yote muhimu. Tumieni fedha mnayoikusanya kwa ajili ya kuimarisha huduma za jamii. Kwa lazima rais aje hapa, lazima rais aje hapa. Rais wa nchi ashughulikie choo, ana mambo mengi ya kufanya. Makamu wa rais aje hapa kushughulikia choo, haiwezekani. Mkuu wa wilaya upo, mkuu wa mkoa upo, mkurugenzi upo, wakuu wa idara mpo, mnakaa tena nyinyi ndio think tank ya halmashauri, mnajua wapi kuna umuhimu. Haiwezekani, lazima muwajibike. Fanyeni kazi yenu. Serikali imewaamini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye mamlaka amewaamini, amewaleta hapa mfanye kazi za wananchi. Msisubiri mpaka apite hapa alalamikiwe ndio aanze kunyoosha, tengeneza hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na ndio kwa sababu aliagiza hakuna kulipa kodi mpaka mjenge. Fedha milioni 15 mmezipata hapa. Si mlikuwa nazo mnakusanya kila siku. Hamkujua umuhimu wa kujenga hiki. Hatuwezi kuwa tunakaa tunafanya kazi za namna hiyo kwa jamii. Serikali hii imedhamiria kuhudumia wananchi. Serikali imejidhatiti kuhudumia wananchi na lazima wananchi wahudumiwe, na sio lazima walalamike kupitia viongozi wakuu. Viongozi wengine mpo kwa wilaya huko hapa kila siku. Kwani usiwaite hao waulize shida zetu nini? Lazima msubiri rais hapa? Lazima msubiri waziri mkuu? Lazima msubiri makamu wa rais? Haiwezekani.
Kama ulivyoelekeza na Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, tulipewa muda wa siku 7 kujenga choo hichi cha kisasa na tumetumia muda huo wa muda wa siku 7 tumekamilisha choo hichi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kina jumla ya matundu 9, upande wa kina mama yako 5 na upande wa kina baba yako 4 na sehemu za kujisaidia haja ndogo zenye watu takriban 5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyoo hivi tumeweka 2 in 1, manake bafu hapo hapo na choo hapo hapo. Na kama unafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa ni mjini, tumeona tuweke maeneo mawili ambayo yatahudumia mtu wakati mmoja. Tunafanya biashara hapa, tunabeba mizigo, tunapiga, tunachafuka. Kwa tukiingia eneo kama hili tunaoga kabisa, tunakuwa wasafi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekamilisha kwa muda na tumetumia takriban milioni 15.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.